Mleteni yeyote robo fainali. Baadhi ya viongozi na mashabiki wa timu za Simba na Yanga hivi sasa wanatamba kwamba wanamtaka yeyote hatua robo fainali ya michuano inayosimamiwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF. Hiyo ni baada ya timu zote kufuzu robo fainali, Simba ikiwa ligi ya mabingwa Afrika na Yanga ikiwa ni kombe la Shirikisho Afrika. Simba ikiwa kundi C imefuzu robo fainali baada ya Jumamosi iliyopita kuifunga Horoya AC mabao 7-0, mechi ikichezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba imebakiwa na mchezo mmoja tu ugenini dhidi ya Raja Casablanca. Kwa mujibu wa CAF, baada ya hatua ya makundi kukamilika, itachezeshwa draw ambayo vinara wa kila kundi watapambanishwa na wale waliomaliza nafasi ya pili. Timu za kundi moja haziwezi kukutana. Simba ikiwa na uhakika kumaliza nafasi ya pili, wapinzani anaweza kukutana nao ni JS Kabylie na Wydad Casablanca kutoka kundi A. Wengine ni Mamelodi Sundowns na Al Hilal kutoka kundi B na Esperance na CR Belouizdad ya kundi D. Kwa upande wa Yanga, baada ya kufuzu robo fainali ya kombe la Shirikisho Afrika ikiwa kundi D na mchezo mmoja mkononi dhidi ya TP Mazembe wa kukamilisha ratiba, inapambana kumaliza ikiwa kinara. Kwa sasa Yanga inaongoza kundi D ikiwa na pointi 10 sawa na US Monastir. Kila mmoja hapo atahakikisha mechi ya mwisho anashinda ili kuwa kinara. Kutokana na hilo, Yanga inaweza kukutana na Marumo Gallants, USM Alger, Saint Eloi Lupopo au Al Akhdari zilizopo kundi A. Za kundi B ni Rivers United na ASEC Mimosas, au zile za kundi C AS FAR Rabat, Pyramids na Future. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kwamba, na nukuu maneno yake, "Kwa kikosi chetu cha sasa hakuna timu kwa Afrika ambayo tunaihofia, ila kwa sasa wapinzani wetu ambao wanakuja wanatuhofia sisi. Hakuna timu Afrika kwenye kombe la shirikisho ambayo tunaihofia. Hata US Monastir walikuwa wanatuhofia, ASEC, Rivers, Pyramids wote wanatuwaza. Yeyote anayekuja sisi tunamalizana naye, na tunaamini kwamba kwenye hatua robo fainali tutafanya vizuri na kutinga hatua nusu fainali." Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka.